Picha zinazoonyesha jinsi ujenzi wa reli mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzo wa karne ya 20 ulikuwa. Ujenzi uliofungua eneo la bara ya Kenya kwa ulimwengu. Ni zaidi ya miaka 100 tangu reli ijengwe nchini na kumekuwa na mabadiliko mengi. Tulifunga safari ya treni kutoka Nairobi hadi mji wa Makindu, ambao ni mmoja kati ya mingi iliyochipuka katikati ya Mombasa na Nairobi kutokana na reli. Ni safari ya kujifahamisha na hatua iliyopigwa katika sekta ya uchukuzi kupitia reli, hasa katika kipindi cha miaka 50 ya Kenya kujitawala. Kinyume na ilivyokuwa miongo iliyopita ambapo safari za Nairobi hadi Mombasa zilikuwa kila siku, siku hizi safari ni mara tatu kwa wiki na huwa ni katika siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hata hivyo hakuna tena safari za treni hadi Kisumu.
We can't compare the number that travel today with those ones that used to travel in the early 80s or early 90s.
Saa 1:25 za jioni na treni ambayo inaelekea Makindu sasa ndo inaondoka kuelekea katika eneo hili kutoka hapa Nairobi. Tunaanza katika behewa la daraja la tatu. Hapa wananchi wanaosafiri wanapishana na wachuuzi katika ushoroba wa treni. Vyakula vya aina aina na bidhaa mbalimbali huuzwa hapa na mizigo ya abiria huwa kwenye ushoroba.
Wanaenda nauzauza.
Bakari Kombo amefanya kazi ya uchuuzi katika treni kwa miaka 25.
Wakati wa watu ni wengi. Watu wanajaa mpaka huko juu.
Iwapo mtu angetaka kujisaidia, anaweza kutumia vyoo hivi ndani ya treni. Kisha tulienda katika mabehewa mengine. Vyuma hivi ambavyo mwanahabari mwenzangu Dan Mwangi amekanyaga ndio vinavyoshikanisha mabehewa mawili kuhakikisha kuwa hakuna anayeanguka anapovuka. Ushoroba huu mwembamba unakuongoza hadi katika chumba hiki ambacho ni cha abiria wa behewa la pili. Behewa hili huwa na abiria wanne katika chumba kimoja na ambacho tofauti na behewa la daraja la tatu kina mlango. Kila abiria na kitanda chake kilichotengezwa kwa ngozi. Sio hayo tu, kuna sinki la maji kwa matumizi katika safari. Ingawaji baadhi ya vyumba haviko katika hali nzuri. Katikati ya mabehewa ya daraja la pili na daraja la kwanza kuna mkahawa huu. Abiria hufurahia kupata chajio na kiamsha kinywa ambavyo ni sehemu ya gharama ya nauli. Abiria walioko katika behewa la daraja la tatu hawaruhusiwi hapa.
We are here for holidays.
Tunakutana na mtalii Mjerumani mwenye umri wa miaka 65. Yeye yuko katika behewa la daraja la kwanza. Analinganisha treni hii na zile zilizoko Ujerumani.
We don't have a train like this. This caliber of train 30 years ago.
Hiki ndicho chumba cha kulala kwa abiria wa behewa la kwanza. Kwa kawaida huwa abiria akona nafasi ya kupata maji safi ya matumizi, unaweza kunawa mkono, na vile vile huwa una kabati ambalo unaweza kuweka vitu vyako iwapo utakuwa ukisafiri. Na sio hayo tu, huwa abiria ni wawili. Kuna yule ambaye anakaa katika kitanda cha chini na kuna yule ambaye anakaa katika kitanda cha juu. Na hapa kando huwa kuna ngazi ambayo unaweza kutumia ili kupanda katika kitanda cha juu. Kisha unawekelea. Ukishafanya hivyo, basi wewe unaweza ukalala, na hiki kitakuwa kinakuzuia ili iwapo treni lina yumba yumba hautaweza kuanguka. Iwapo watu wanne watataka kutumia huduma za treni hii, wanaweza kufungua mlango huu mwingine ambao unatenganisha vyumba vyao, jambo litakalowezesha wote wanne kuwa pamoja safarini. Ingawa kuna huduma ambazo hazipatikani katika mabehewa mengine, hakuja kuwa na mabadiliko mengi. Baadhi ya feni za upepo hazifanyi kazi tena na ngozi ya baadhi ya vitanda imeraruka.
It is unfortunate that since the white man left, no kilometer of rail has been constructed except the 2.6 kilometers which were done to connect Syokimau station and the main main line.
Safari yetu ilipokaribia kikomo, tulirejea katika behewa letu la daraja la tatu, na hapa mambo yamebadilika. Mihemko iliyokuwepo hamna tena, watu wamelala kwenye viti. Wakati huu treni tayari ilikuwa imesimama njiani katika vituo tofauti ili kuhakikishiwa na wasimamizi wa vituo hivyo kwamba hamna treni nyingine njiani. Hatua hii aidha ni ya kuzuia ajali itokee. Saa 7 kamili treni inafika Makindu, tukiwa tumesafiri kwa muda wa takriban saa 5:30. Siku ya pili yake tulienda mjini Makindu. Mji huu wa Makindu uko takriban kilomita 160 kutoka Nairobi katika barabara hii ya Mombasa, na ulichipuka hasa kutokana na makalasinga ambao walikuwa wakijenga reli na hasa waliojenga hekalu hili ambalo lilikamilika mwaka 1926. Hekalu hili limejengwa mahali ambapo kulikuwa na mti ambao watu wa dini zote waliokuwa wakijenga reli walikuja kufanya maombi. Sasa watu wa dini zote hukaribishwa hapa na kupewa chakula cha bure mchana na usiku. Mtu pia anaweza kupata malazi ya bure ya siku 3 katika moja ya zaidi ya vyumba 100 vilivyoko hapa. Tulikaribishwa ndani ya hekalu linaloitwa Gurudwara. Kanuni zinapaswa kufuatwa. Ni sharti uvue viatu, unawe mikono, ujifunge kitambaa kabla ya kuingia ndani. Tulipoingia, tulifunzwa mawili matatu kuhusu dini hii kabla ya kupewa chakula maalum kilichowekwa kando ya madhabahu. Tuliarifiwa kuwa chakula hicho ni cha baraka. Katika kituo cha reli cha Makindu tulikutana na mzee James Madhuva. Madhuva alikuwa mwendeshaji gari la moshi na ujuzi wake zaidi ulikuwa wa kuendesha zile za mvuke ambazo hazitumiki tena siku hizi.
Steam inatokana na maji. Sasa maji inatoka kwa tenda inakuja kwa boiler, na kuna moto pale chini ya boiler ambaye inachoma hiyo maji, ina pipes ambaye zinachomeka, zina boil hiyo maji, maji inakuwa steam, mvuke. Hiyo mvuke ndio inaendesha steam. Haina engine, engine yake ni boiler tu.
Treni hizo za mvuke zimehifadhiwa katika makavazi ya reli Nairobi, ila Madhuva na masikitiko.
Wakati ile niliwacha kazi ilikuwa si Kenya Railways ilikuwa mzuri. Wakati hii ni very poor, sababu gari inaweza kwenda moja per day.
Wafanyikazi kutoka India walilazimika kukata msitu katika eneo hili ili kujenga stesheni hii ya Makindu, na zaidi ya miaka 50 baadaye miti inaendelea kumea katika upande mwingine, kwani reli ambazo ziko katika upande huo hazitumiki tena. Kwa siku moja, takriban treni 10 kutoka Mombasa hupitia hapa. Anayesimamia kituo hiki anasema reli ambazo hazitumiki tena ni za kuweka treni ambazo zimeharibika. Kituo hiki ni moja ya vichache ambavyo havijafungwa. Nyumba za wafanyikazi maarufu Landhies zilifungwa na eneo kusalia kama mahame. Taa ambazo zilikuwa zikitumika kuwaelekeza madereva wa treni kuhusu reli watakayoitumia hazitumiki. Hii ni kwa sababu mfumo huu ambao ulikuwa ukitumika kuzielekeza uliharibika. Shirika la reli linapania kutumia mfumo wa dijitali.
It's going to be two people in a control room. They can be able to see the train wherever they are on the line.
Hadi wakati ambapo hilo litafanyika, shirika hilo litaendelea kutegemea wafanyikazi kwenda relini na kutenganisha au kuunganisha reli kuambatana na treni inayofaa kupita. Kabla ya kuondoka Makindu, tulienda katika eneo lililokuwa la maziara ya wafanyikazi wa reli. Hii ndiyo taswira. Kumesalia makaburi kidogo. Kwa sasa mengi ya makaburi hayo yameharibiwa kama hili la mfanyikazi ambaye alikuwa anajulikana kama Herbert Edwin Gritham ambaye aliaga dunia tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka wa 1907.
The place was a bit open. It was not bushy like this.
Na kweli tumetoka mbali ukizingatia enzi za habari za simba wala watu ambao walikuwa wakijenga reli au kusafiri katika baadhi ya treni ambazo hazikuwa pana.
There's this Other market which is near Makindu, Ikoyo. In our local language, it means cheaters.
Kenya sasa imeanza shughuli za ujenzi wa reli ya kiwango cha kawaida cha dunia ambayo pia itahudumia nchi za Uganda, Rwanda, Sudan Kusini na ikimalizika kabisa kuendelea hata mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile Burundi. Kenya iko katika awamu ya kwanza ya kutekeleza mradi huo.
There are 33 number stations which are going to be constructed. We'll fence the whole track from Mombasa to here, to Nairobi.
Treni mpya zitakuwa zinaweza kuendeshwa hadi kasi ya kilomita 160 kwa saa moja, lakini nchi itakuwa bado iko mbali na mataifa yaliyostawi kama Japan, ambapo treni huwa na mwendo kasi wa hata kilomita 320 kwa saa. Hata hivyo, sehemu ya kaskazini mwa nchi haijakuwa na maendeleo kama sehemu zingine za nchi, haswa zile ambazo reli imepitia. Mipango haijaishia hapo. Ujenzi wa reli ukikamilika, kuna mipango ya kupunguza idadi ya watu wanaoishi Nairobi.
So Sultan Hamud and Naivasha are going to be modeled as satellite towns for Nairobi, where people will stay and commute every day and come to work to Nairobi.
Reli hii ni yetu, sio ile ilianzishwa na mzungu. Hii ni ya Mwafrika.
Hakujakuwa na mabadiliko mengi tangu siku za ukoloni, na huku serikali ikiwa na mipango ya kuimarisha sekta hii, matarajio ya wengi kuwa mambo yatabadilika katika miaka 50 ijayo. Peter Mwangangi, NTV, makala ya Kenya miaka 50.